Hujafanya hata recovery, unaambia kuna mechi na Big Star.
Siku tatu mbele.
Acha. Ilikuwa lazima ipitishe glisi kidogo.
Ilikuwa lazima ipite glisi. Turahisishe vitu.
Mtoto wa mjini ka.
Ila ndo mbili.
Lazima. Sagamba wewe una soka la Kiafrika unajua bwana. Simba sasa hivi hatua aliyofikia na yeye kuna muda mwingine anafanya ubao bora kwa sababu zipo sehemu na yeye anaweza kulalamika akamsikia. Hasa kama mwenzio kazamini timu 8, wewe bila kufanya ubao bora ubingwa unapataje?
Ndio maana kumbe ndio maana jana wamezungumza sana, wanasema nyinyi mmedhamini timu 8 na sisi tumeamua kuchukua marefa sasa.
Na mimi wala sifichiwe, nazungumzaga hadharani. Hata yeye angedhamini mo timu 8, mimi ningesema hivyo hivyo. Na sisi mbwai mbwai, maana mimi na timu 8. Kwa hiyo na wao wanao sehemu, wanao mlango wa kulilia ukawaelewa. Mimi naelewa vizuri tu. Vingine usipowaelewa ndio ushabiki wa Yanga Afrika sasa. Nivutie kwako atakupate wewe tu. Furaha kila siku hamna naye anataka furaha nao vile vile. Wanayo sehemu nao wana kimlango ambacho wanaweza kukupiga kwa elewa, anasema hata kama tujafanya hivi hatujaongea na risasi. Mambo kama haya. Wewe unaongea na Big Star timu nzima.
Nyie mnazungumza hiyo si mdogo wenu, nasikia mdogo wenu ile. Big Star mdogo wenu.
Kujua gumu ile mechi ya jana, Simba anaenda kucheza pia, anacheza na timu ambayo ina viashiria ashiria kwa mbali na udugu na Yanga. Alafu na yeye anakimbizana na pointi na Yanga.
Kwa mbali wapi? Karibu kabisa yani. Tena mmewaleta nasikia wameishi hapa.
Una ushahidi?
Wiki mbili.
Una ushahidi?
Mmepiga nao mechi ya kirafiki.
Unaingiza kwenye mfumo na yeye. Unaingiza kwenye mfumo.
So kweli.
Na ile mechi ya kirafiki ile wanasikia kwa za ndani anaenda kupa mifumo ya kuifunga Simba.
Na wakasema si hata hatuchezi kwa mfumo huo. Tunacheza nje. Simba nao siku hizi.
Tuwapongeze bana, si mechi ilikuwa ngumu sana.